Jubilee Power. Power. Leo imekuwa siku nzuri sana na nashukuru sana wana Jubilee kwa kujitolea kwenyu mkakuja tupande miti kwa shamba la Uhuru Muigai Kenyatta, rais wetu wa Jubilee na party leader wetu. Sisi tumekuja na amani ili tu replace ile miti yenye ilichomwa kama the noble cause, na tumekamilisha hiyo mission. Tunashukuru sana kwa kupatiwa access na kuweza kupanda hiyo miti, na wasihi tuendelee na moyo huo. Sisi kama Jubilee tuko imara, sisi kama Jubilee tuko gangari, na very soon mtaona tumeanza activities za kuamsha chama yetu ya Jubilee, na tutafanya grassroots mobilization ya chama ya Jubilee from Starehe to Nairobi County and the whole of Kenya. Sisi ndio the new blood ya Jubilee, na sisi hatuna vita, na hatuna vita na kiongozi yeyote. Sisi tuko hapa kwa sababu ya kurevive chama na kupea party leader wetu heshima, Uhuru Muigai Kenyatta. Sisi tumefurahishwa sana leo kwa sababu tumesikia tumelipa ile deni tulikuwa tunaona rais wetu alikuwa amedhulumiwa, na sasa tumeweza kukamilisha hiyo mission, na tutakuwa tunakuja kuangalia miti yetu, na pia wakituita siku nyingine tutakuja tena kupanda ingine, na pia tutapanga siku yenye tutakuja pia kurudisha hata kondoo. Sisi tuko tayari kama Jubilee. So nataka kumwalika chairlady wetu wa Jubilee Starehe, naye anene machache.
Jubilee hai! Jubilee hoi! Jubilee power! Jubilee power! Kwa majina ni Emily Kiboi, mimi ndio chairlady wa Starehe Jubilee. Mimi yangu ni kuwashukuru tena sana na kuambia Jubilee, watu wanasema ilikufa, ishakufa. Hapana. Mnaiona? Tuna mwongozo wa Jubilee na mnaiona hapa. Sisi tumekuja hapa kama Jubilee kupanda miti. Kwangu nimeshukuru sana hata kwa wale wamama tuko hapa. Siku yetu ya sikukuu ya leo haikupotelea chini, si ni kweli?
Kabisa.
Si tuliambiwa tupande miti?
Yes.
Umepanda?
Tumepanda.
Umepanda?
Kabisa.
Sisi tumekuja kurudisha zile miti ziliharibiwa hapa. Mnajua vile ilienda, miti zikaharibiwa, tumezirudisha na tumeshukuru mheshimiwa wetu Amo.
Amo ndio best.
Amo wa Starehe kwa kutuleta, kwa kutushikanisha. Ndio hii Jubilee tukuje hapa turudishe hizi miti.
Amo ndio best.
Nasema kwa wale wengine wajakuja hapa wa Jubilee, tunaomba Jubilee kama tunavyosema haijakufa, tunaisimamisha tena na itasimama kidete. Hakuna pahali party inaenda. We know we have our party leader who is Uhuru na hajalala, ameamuka bado na ako gangari. Karibuni sana kwenye Jubilee.
Hapo sasa.
Top, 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 top level.
Jubilee power.
Power.
We, aka kametokana boss. Kako sawa eh? Unatusikia? Jubilee power! Power! Jubilee power! Power! Sisi kama wana Jubilee tumekuja hapa tukiongozwa na kiongozi wetu ambaye ni Amos Mwago, na tunasikia tukiwa na raha kubwa sana kwa sababu tunasikia tumelipa deni. Tulikuwa na deni kubwa sana ya our party leader ambaye ni Uhuru Muigai Kenyatta, ambaye mnajua chenye kilifanyika hapa, walikuja wakaiba mbuzi, wakakata, wakachoma miti, na leo tumeanza kweli kama vile kiongozi wetu amesema, tumeanza na kupanda miti.
Yes.
Wakati mwingine vile amesema kiongozi, tutakuja tena tulete mbuzi. Na kitu ile tunataka kuhakikishia ni eti katika uongozi wetu wa Uhuru Muigai Kenyatta, chama yetu ya Jubilee iko gangari. Ama tunasema aje? Jubilee! Power! Jubilee! Power! Wale wadogo ambao wanajaribu kuleta leta siasa siasa hapa ndani, hapa pale, hapa pale, sisi tunasema tuko united katika uongozi ambao ni mmoja wa Uhuru Muigai Kenyatta.
Kenyatta.
Na mmeona vile tumefanya leo. Ile miti yote tumepanda hapa, tutakuwa tunakuja tunaangalia, tutakuwa tunawaita, mnaona miti mahali imefika, na kweli kabisa tuko pamoja pamoja kabisa. Asanteni.
Karibu sana.
Haya, haya. Jubilee! Yeah. Jubilee! Jubilee! Yeah. Jubilee! Sasa leo tuko hapa na kitu ya kwanza ningetaka kumshukuru mheshimiwa wetu Amos Mwago kwa kuona ni vizuri sisi kama wana Jubilee, na yeye akiwa mbunge wa Jubilee ambayo inaongozwa na rais wetu wa nne Uhuru Kenyatta, kuona ya kwamba tuje hapa tupande miti ili Siku ya leo vile ni siku ya kupanda miti, turudishe mahali ambapo kulikuwa kumeng'olewa na ingine ikakatwakatwa na wanyang'anyi. La pili, nataka pia kuwashukuru family hii ya rais wetu wa zamani Uhuru Kenyatta ambao wameturuhusu tuje hapa tupande miti na tumalize na tukaonyesha ya kwamba sisi haja yetu ilikuwa kupanda na kusimama in solidarity with our party leader Uhuru Muigai Kenyatta. Na kwa hivyo siku ya leo vile tumepanda hiyo miti kwa amani, tunaomba wale ambao waliimba kodoo, wale ambao wengine wakakata miti na wale walikuwa wamejikatia mashamba hapa wakisema ya kwamba ni kwao, tunataka kuwaambia siku ya leo tumehorohia na tumedhahura ile mambo ambao walifanya. Wengine walienda wakapukuu huko, tumedhahura hiyo shamba, na tunasema ya kwamba wale ambao wanataka kujoin hii movement ambayo imeanzishwa kirasmi na Mheshimiwa Amos Mwago ambaye hapo mbeleni tulisema ndio anaongoza kwa ile constituency, ndio iko na capital city, ya kwamba wale wanataka kujoin hii movement wataenda wakijoin, na tutakuwa tukija kuangalia hii miti na tutakuwa tumesimama na chama chetu cha Jubilee ambayo iko ndani ya Azimio la Umoja inayoongozwa na Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo sisi hatuna ile kando kando, sisi ni wa Jubilee ya Azimio la Umoja ambayo rais wetu ni Raila Odinga na Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa hivyo ya mwisho nataka kuambia hivi, tuweke amani vile mheshimiwa wetu Amos Mwago wa Starehe ameonyesha ya kwamba tunaweza kufanya mambo kwa amani bila vurugu, bila fitina, bila kuharibu mali yote. Tumeingia kwa hiyo shamba, tumetembea kila mahali na mtasikiza, hakuna kitu mtasikia iliharibiwa, kwa maana tulikuwa na kiongozi ambaye anajali masilahi ya mali ya watu na mali ya umma. Kwa hivyo Mungu awabariki sana na tuendelee na tuombee nchi yetu. Karibu mheshimiwa.
Jubilee power. Power. Jubilee power. Power. Leo hii pia wananchi wametutuma na akatuambia wanalia sana. Wale wenye walisema tugokera tene saizi wanalia sana kwa sababu the cost of living imeenda juu sana. And we are calling out the government of the day. We are telling them to not increase taxes and levies and charges. Walipitisha finance bill ikapelekwa kotini, but they are amending it bila hata kujali mambo ya koti. That is an illegality. Tunaambia bwana president, you are leading this country, you are leading this country in the wrong way. Na tafadhali calm down and listen to the people. Wananchi wanaumia.
Tunaumia. Tunaumia.
Tumeona juzi, in a matter of following your steps, Governor Sakaja ameongeza charges kwa soko zote. Governor Sakaja amekuja akasema ati hawkers wetu watolewe kwa city without consultation, without public participation. Surely we are leading this country, hii country ni kama anarchy, ni kama inaruliwa na king, na hiyo ni kitu hatutakubali. Rais wetu mwenye alikuwa ametuangalia masilahi. Saizi ukiangalia vijana hawana kazi. Kama ni ile kazi mtaani aliondoa.
Boy child.
Mambo ya Linda Mama imeondolewa. Kama ni mambo ya school fees saizi inaongezwa. Nao watu hata hakuna, they are not increasing salaries, they are not creating job opportunities, and even they are not bettering the business environment.
Vitambulisho.
We are calling out the government. Enough is enough. You can only oppress a people for far too long.
Enough is enough.
But when the people raise against you, it is going to be fire for fire.
Yes.
We cannot allow this country to go to the dogs. You have sabotaged parliament. Tumejaribu kuweka motions and bills, but zote zinapigiliwa chini. Kwa sababu this government does not want to listen. And now we are going to go back to the public na tuwaambie kitu inaendelea. Ikishindikana, this country is governed by the rule of law. We shall take you to court. We shall petition this government until you listen to the local mwananchi. Sisi hatuna mambo mingi ya kusema leo. Sisi ni kumwomba rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta akuje atusikize, akuje aongee na hao viongozi, aoneshe plani yake, awapatie manifesto yake yenye ilikuwa inasaidia mwananchi wa kawaida. Because clearly they don't have a plan.
Yes.
Clearly they don't have a plan. And na tuwezi kubali maisha yetu kama mayouth tuone our future getting dimmed by a regime. We must fight for our space for the future of this country. So today tulikuwa na participate in this noble act ya kupanda miti yenye ilikuwa imeharibiwa hapa. Because as a government is speaking both sides of the mouth. They are talking about kupanda miti and they are the ones who send goons here Destroy miti ya Muigai Kenyatta, rais wetu.
Kabisa.
Na wanasema tena watu wapande miti. Wangeanzia na kupanda yenye kwanza waliharibu, ili tuanze tena kupanda miti kando kwa hii miti.
Kabisa.
So it's a good exercise. Sisi kama Jubilee we are dedicated. Tutakuja kuangaliaga miti yetu, tuna make sure tumemanage miti yetu. We are saying we don't, hatupigani na program ya kupanda miti, but we should not plant the trees haphazardly. Unapata operation, watu wengi wanapanda miti but the maintenance, hakuna mtu wa kumaintain. It's a clear default of a plan. As what we had in mind, we wanted to incorporate program ya tree planting na the school program. Ili mahali unapanda mtu unaambia mtoto ukiamka kuja shule angalianga hii mti. But saizi zinapandwa, the following day hakuna. And they are talking of 15 billion trees. Let us have a clear plan in whatever you are doing. Asanteni sana wana Jubilee, na Jubilee tuko mbele pamoja.
Kabisa. Pamoja.
Labda niulize tu, mnasema wanafaa wakuje wapande hiyo miti. Maybe wito wako kwa hasa wale wenyewe wenye walikuja hapa wakashambulia, wakaiba, wakaharibu kila kitu. Wito wako ni
Sisi tunasema kama wana Jubilee, sisi tunapenda amani na Uhuru ni baba yetu, na ile wakati wale walikuja karibu ile miti, sisi kama watoto wake ndio tumechukua jukumu ya kuja kurudisha hiyo miti, kwa sababu hatukutaka mfarakano. Si ati sisi ni waoga, si ati sisi ni waoga, lakini sisi tumeamua njia ya amani. Tukasema hata kama waliiba miti ya baba yetu, wacha sisi turudishe. Kama hao hawatarudisha, kuna yale mambo yatawapata na sisi hatutaki kuingilia hiyo, lakini sisi tumetumia njia ya amani, tukasema sisi tukuje, badala ya kufarakana na wao, wacha sisi tukuje tupande miti.
Na tena tumewaonyesha hata njia ya kuomba msamaha.
Sure.
Yeah.
Sasa ile shida yetu inatuuma hapa.
Okay, asante. Swali lingine? Organizers. Tunasema wale ni viongozi na ni jambo la aibu sana kiongozi mzima kutumia vijana vibaya, kuwadanganya waende waingie kwa shamba la mtu binafsi, waibe kondoo, wawe wezi kwanza, la pili wachome miti. Na hiyo inaonyesha ile uongozi ambao tuko nao Kenya, uongozi ambao badala ya kupatia vijana ajira unatumia vijana vibaya kuwafanya wakuwe wezi. Na ndio unaona hii nchi wakati wa Uhuru alikuwa amejua vijana wapewe kazi mtaani, mambo ya wizi haikuwa. Hii serikali walikuja kuondoa kazi mtaani, hakuna opportunity wanapatia vijana, and that is the result ya kutopatia vijana employment.
Vijana power.
Vijana power.
Vijana power. Mtakubali kutumika tena?
Hapana.
Mtakubali?
Haya.